Lakini kando na hayo, serikali ya kaunti imekuwa ikikumbwa na mvutano ambao ulipelekea gavana Jack Ranguma kuwatimua mawaziri watano wiki jana. Lakini ripoti ya Benki ya Dunia imefichua mengi kuhusu matumizi mabaya ya fedha. Kwenye mazungumzo ya kipekee na KTN, naibu gavana wa Kisumu Ruth Odinga amesema kwamba anakubaliana na ripoti hiyo, huku akiwalaumu baadhi ya viongozi wakuu wa serikali hiyo pamoja na kile alichokidai kwamba wamekuwa walafi na wenye kujitakia makuu badala ya kutoa huduma kwa wananchi. Francis Mtalaki na taarifa hiyo kwa kina.
There are people out there, but unless we look the same direction to achieve the vision we desire, look through the prism of the driver of that vision, we will not go far and we might go in circles.
Ni gavana Jack Ranguma akitangaza kufutwa kazi kwa mawaziri wake watano kufuatia tuhuma za matumizi mabaya ya fedha za kaunti. Na wiki moja baadaye, ripoti ya Benki ya Dunia imefichua kuwa kaunti ya Kisumu imekuwa ikitumia fedha zake visivyo.
Anafanya nini?
Kwenye mahojiano ya kipekee na KTN, naibu wa gavana Ruth Odinga aliunga mkono ripoti hii na kusema imefichua ukweli wa mambo.
Kisumu has done no development in the year 2014-2015. And most of the projects in 2014, 2013, 2014 have not been done.
Ripoti hiyo imefichua kuwa kati ya fedha hizo zilizotengewa kaunti ya Kisumu, 1% pekee ya fedha hizo ndio zimeelekezwa katika miradi ya maendeleo.
Instead of the MCAs actually doing their oversight, they are becoming bedfellows with the executive instead of actually oversighting us due to the fact that they want to go for trips.
Ripoti hiyo imeorodhesha kaunti ya Kisumu katika nafasi ya 46 kati ya kaunti ya 47 nchini katika misingi ya maendeleo na uwajibikaji, huku ikidaiwa kwamba ripoti ya kamati iliyoundwa kutathmini hali halisi Kisumu imefichwa ili ukweli kutojulikana.
The report, which clearly showed that the problem in Kisumu County is in the Ministry of Finance. And therefore, I'm clearly surprised that the Minister of Finance, the acting Minister of Finance, has been confirmed in that position and given even planning to add on to his finance duties.
Ruth Odinga anapendekeza hatua kuchukuliwa ili kudhibiti hali Kisumu. Francis Mtalaki, KTN Leo.